Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio hizo zimekwisha anza. Mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Biashara United katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya.
Mwasa space. Siraje.
Imeanza haraka haraka Mbeya City. Goniingiza Majalo ndani huku lakini kwenda nje. Ingizwa Majalo ndani huku. Nafasi nzuri huku kwa Mbeya City. Ingizwa ndani kwenda nje. Hao ndio mashabiki wa Mbeya City ambao
George!
kinapapatuana kule. Kibu Dennis ingiza Majalo ndani huku lakini akata kwenda nje. Ingizwa finywa mtu maridadi Siraji Juma. Ingiza kule lakini akataliwa kule na Captain Mangaro Abdul Majid. Huyo hapo Captain Ngondia, 1 2 3. Ingiza Majalo ndani, gonga kichwa kule. 1-0. Mbeya City wanatangulia hapa. Mbeya City wanatangulia. Siraji Juma. Siraji Juma akiunganisha free kick nzuri kabisa Richard Ngonia, wakitangulia Mbeya City mapema. Tizama hiyo, alikwenda kaibadilisha mwelekeo kijana huyu Siraji Juma, bao lake la pili. Tizama hiyo, maridadi sana ile kwenye kamba. Daniel Mgore hakujua afanye nini. Tizama upande wa pili, mashabiki wa Mbeya City ndo hao, akisema afadhali. Nafasi nzuri sasa huku Papi alipanda juu huku Tari Kisimba gonga kisigwato kule Ziga, lakini nafasi nzuri kule kwa Mwasa, rejesha nyuma kwa mlinda mlango huku. Namna gani kona, namna gani mlinda mlango Harun Mandanda. Haya ni kona, tizama alikwenda ile Dennis Daudi Nkane haraka huku Ziga apoteza pasi ile.
Enda enda. Ya, mupe.
Sasa ni zamu kiwa huku maridadi Kibu Dennis. Kibu ingiza vipi na namna gani? Weka ndani kule. Nini? Chuma cha pili. Chuma cha pili Juma Luzio.
Sawa.
Juma Luzio anakwenda kumshukuru Kibu Dennis.
Kimbiza Juma, Juma, Mwasa, Juma.
Kimpa pasi matata kweli kweli.
Mwasa, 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 Juma, Mwasa.
Tizama Kibu Dennis aliichopu hivi. Juma Luzio na akaiweka kimya kimya. Juma Luzio bao lake la 7.
Ile timu yetu kibaya chao wanasimama moja kwa moja.
Sawa kabisa na Kibu Dennis.
Tena nyuma wana Mwasa, tena kule nyuma wanawacha pasi.
Lakini Kibu Dennis ikiwa ni assist ya 4. Juma Luzio 2-0.
Tupige hiyo mpira kwenye ile pasi. Kibu anaweza kuwakimbiza wote.
Tizama Kibu Dennis aliweka ile, lakini Musta Hamis Batoza akashindwa kumclear ile.
Sawa, lakini tukue cross. Juma!
Namna gani Kunambi kupoteza pasi hiyo, nafasi sasa huku Beth. Namna gani offside. Deogratias Mafie bila shaka yule, dakika 25 hiyo kuondoka na pointi zote tatu katika mchezo wa leo. Na ni offside. Aingizwa Majalo ndani huku Kibu, nafasi kwa Siraji, lakini watu wanamweka kati ile. Dakika inakwenda 41.
Zimebaki kama dakika 7.
Juma Luzio akipata maelekezo, alikadhalika Kunambi naye akipata maelekezo kwa mwalimu. Kunambi naye akijaribu kubadilishana mawili matatu na Siraji Juma
Katikati wako watu wawili. Kuna namba 10 na 15.
kwamba inakuwaje.
Weke wa na ule atoe.
Huyu ni George Sangija naye
Lakini wakati wame
ikataa defenders wale.
Nani?
Haingizwa Majalo nyingine hatari katika lango la Mbeya City, lakini nyaka vizuri Harun Mandanda akiwa na bao moja,
Juma! Weka kwa side.
mabao mawili Siraji Juma.
Siraje! Siraje!
Kuna mabadiliko, Ali Mustafa
No mistake, dakika zimeisha. Imebaki dakika chache.
akiingia kuchukua nafasi ya Harun Mandanda. Inaonekana hali yake imekuwa sio njema sana. Ali Mustafa wenyewe kumuita Batez. Haya, dakika 45 za kipindi cha kwanza imekamilika katika dimba la Sokoine jijini Mbeya.
Zikiwakutanisha timu ya Mbeya City dhidi ya Biashara United kutoka Mbeya, kutoka Mara kumradhi, ambapo hadi sasa Mbeya City wakitoka kifua mbele. Kibu Dennis huyo hapo akitoa assist ya bao la pili, halikadhalika bao la kwanza likifungwa na Siraji Juma, bao la pili likifungwa Juma Luzio, la kwanza likifungwa na Siraji Juma. Shughuli mpya. Naam, kwa hapa dakika 45 za lala salama hizo zimekwisha anza. Mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Biashara United kutoka Mara. Dadi sana Robertson Richardson, Kibu Dennis ingiza ndani huku, nafasi nzuri, namna gonga mwamba kule, nafasi nzuri kwa Juma Luzio, nini, chuma cha tatu, chuma cha tatu, Juma Luzio akiandika bao lake la 8 msimu huu.
Amupe Kibu. Usirudi.
Lipigwa masiara masiara hivi na George Sangija, ukamshinda mlinda mlango Daniel Mgoro, kagonga nguzo ile. Tizama Kibu Dennis aliweka ndani maji yale,
Ali!
kija kagonga nguzo ile, Juma Luzio akamalizia kwenye kamba. Leo hii akifunga mabao mawili. Tizama Kibu Dennis, nafasi akamalizia vizuri kabisa Juma Luzio.
Aha, turn and go.
Zamu ya Mbeya City sasa kule, Dennis Kibu. Haya Juma, nafasi Luzio, hat-trick, hat-trick! Juma Luzio anaingia nyavuni mara tatu akiweka bao lake la 9 City bao la tizama Juma Luzio kwa utulivu kubwa kweli kweli.
Kibu, well done, well done. Well done Juma, well done Juma.
Tizama Siraji tuandikwa shuti ndani huko, lakini imekwenda nje, kwa ni off target.
Toki! Hakuna. Toka huko!
Gizo Majalo na akinyaka vizuri Ali Mustafa.
Ball, second ball, second ball.
Haya, Mafitandika shuti kule off target.
Matthew!
Kuna mabadiliko
Kibu.
bila shaka, natoka Siraji Juma
Tunaenda kufanyisa ile space ya huko kwa namba 7.
kwenda nje.
Mmoja anakimbilia huko kwa maana Juma anaenda kucheza hapa.
Siraji Juma,
Tunakimbilia kule kwenye
Pastori ya Tanasi Unambi kiapoteza pasi ile.
kwa namba 7.
Sasa ni zamu ya Biashara United, ingizwa ndani huko, nafasi weke.
Juma! Juma!
Namna gani kijana Dennis Daudi Vumi afika pembeni kule, ingizwa Majalo ndani huko, lakini nyaka vizuri Ali. Katika mabadiliko mengine toka Dennis Daudi, kijana mdogo Dennis Daudi kienda kwenye bench. Luzio tandikwa shuti kule, babatiza mtu ni nini? Ni goal kick.
Hizo ndefu za watabuliki. Funga upumzike. Au unataka funga upumzike. Hujafanya kazi sasa unasema enda enda.
Aingizwa na Mafie kwenda nje.
Pastore!
Sentimita chache mpira umekataa kuingia kwenye kamba.
Badiliko mengine wanafanya vijana wa Mbeya City, bila shaka anakwenda nje Juma Luizio, mfungaji wa mabao matatu kati ya manne ya leo, nafasi yake ikichukuliwa na Abasurim Chidiebere.
Nataka nasimama kusimama tu. Kwanza tafuta mpira uguse. Siraje!
Nafasi ukiingizwa ndani huko, yaka vizuri Ali Mustafa. Naam, dakika 90 zimekamilika katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, ikiwakutanisha timu ya Mbeya City dhidi ya Biashara kutoka kule Mara, ambapo Biashara kukubali kichapo cha mabao 4-0.